Ndugu zangu, nataka nizungumze jambo moja, na hili jambo tuliweke katika akili zetu, tuone namna gani tunaweza kulitatua. Leo jamii tuliyokuwa nayo ni jamii ambayo inaishi katika vita kubwa sana. Sio vita ya kushikiana mitutu, kushikiana mapanga na mishale, ni vita ya kibinafsi. Yaani kila mmoja anaangalia namna gani ataweza kuiokoa nafsi yake. Kila mmoja anaangalia namna gani ya kuweza kujinufaisha nafsi yake na familia yake. Imekuwa tofauti na miaka iliyopita kwamba watu walikuwa wanasaidiana, watu walikuwa wanahurumiana, watu walikuwa katika hali nzuri. Na mtu anapoteleza hasa katika Uislamu, katika jambo lolote, hata tu labda tuchukulie tu mtu ka picha mwanamke kwenye status, wale watu ambao wanaona kuwa ni fitna wanamnasii mara moja, shekhe bwana, hiyo toa, haifai, fitna hiyo, sura hiyo ya mwanamke haifai. Akiweka kitu cha tofauti atanasihiwa. Lakini leo mtandaoni fanya chochote unachotaka, hakuna mtu ambaye atakunasihi. Kwa sababu gani? Tayari tumetoka kule kwenye kuhurumiana, tumetoka kwenye mapenzi, yani kila mmoja anaiangalia mwenyewe nafsi yake, na ndio maana baraka zinaondoka. Allah anatuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ndio umma bora mliochaguliwa kwa ajili ya watu. Kwa sababu gani? Mnaamrishana mema na mnakatazana maovu. Aya, wema tunaamrishana wapi leo? Tunawasifu sana watu wa tablighi kwamba ukienda kwenye tablighi unakuwa ni mtu wa imani, ukienda kwenye tablighi unakuwa na mabadiliko ya kiimani, ukienda kwenye tablighi unakuwa vile, lakini hawajasoma. Nini ambacho kinawapelekea vile? Kwa sababu sehemu kubwa na wananasiana. Na kwa nini baadhi yao wanakuwa hawajasoma? Kwa sababu wanachukuliwa watu mitaani. Wakati mwingine mtu anachukuliwa mtaani, hajui lolote, anapelekwa kule, anapanda imani. Kwa hiyo na yeye ile imani jazba yake inapopelekea na yeye kuambia watu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado hajaingia darasani, ndio watu hawa watu wa tablighi hawajasoma, lakini wapo watu kibao ambao wamestafidi, wanajua ilmu, wanajua Qur'ani vizuri, wanajua mambo mengi sana katika dini. Lakini sehemu kubwa wale watu wanawapandisha watu imani kwa maneno, wanawachukua watu mbalimbali, wanawaleta sehemu moja, na ndio maana tunakuta watu wa imani. Na hata misikitini, katika misikiti ambayo maimamu wao au manaibu imamu au makhatibu wanapenda kusimama mara kwa mara kuwatahadharisha juu ya jambo fulani, jamani, huu mwezi bora, jamani, wiki hii kuna kitu fulani, jamani, vile na vile, kwa hapa maneno ya Mwenyezi Mungu, msikiti ule unakuwa umejengeka kiimani, unakuwa ni msikiti ambao watu wake wanakuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiingia katika jambo labda kuna madrasa inatakiwa kujengwa, watu wanakuwa na hamasa ya kutoa kwa sababu maneno ya imani mara kwa mara. Lakini misikiti ambayo wameswali ushatoka, umeswali mara moja umetoka, umeswali tu umetoka. Misikiti kama hiyo sehemu kubwa inakuwa imeoza, inakuwa na uvundo, inakuwa na vifo vingi vya roho, inakuwa na vifo vingi za nafsi, nyoyo zinakufa. Kwa hiyo kikubwa, ndugu zangu, tunasihiana. Tumepewa umma bora kwa sababu ya kupeana nasaha. Mtu akikosea, tafuta njia mzuri. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwa njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha mazuri. Leo mtu anajaribu kuweka kitu cha tofauti, aidha ameweka hapa, tunazungumzia sana picha ya mwanamke kwa sababu ndio fitina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma taraktu ba'di fitnata adarru ala rijali minan nisa, kuacha baada yangu fitna yenye madhara makubwa kabisa kwa mwanamke zaidi ya fitna ya nani? Wanawake. Na ndio maana tuna base sana huko. Mtu kachukua picha mwanamke yuko kichwa wazi, mabega yako wazi, mpaka sehemu za kifua zinaonekana, akaposti status, akaposti WhatsApp, akaposti TikTok, akaposti sehemu yoyote. Tunaamini kabisa hii akaunti ni ya mtu ambaye anamuamini Mungu na mawaidha kibao yapo katika akaunti hiyo. Akafanya jambo kama lile, aoni mtu anaongea, amezidi sana, atatukanwa. Kama sio kutukanwa, Basi yataongelewa maneno machafu machafu. Kumbe wajibu wetu ni kunasihiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka katika vita anawaambia maswahaba, tumetoka katika vita ndogo tunaenda kwenye vita kubwa. Maswahaba wakanyanyua silaha, anamwambia ya Rasulullah, kama vita haijaisha kwa nini tunarudi katika majumba yetu? Akasema la, vita ambayo tunaenda kupambana nayo, vita kubwa, ni vita ya nafsi. Allah katika Qur'ani anasemaje? Anamwambia Mtume, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye, je, umemuona yule ambaye ameyafanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake? Yaani nafsi inachotamani, inachomwamrisha yeye anafanya, ana mipaka. Amekaa katamani kitu fulani, katamani labda kuzini, nafsi yake ndio imetamani hivyo, basi moja kwa moja lazima ataendea lile jambo. Nafsi yake imemtamanisha kitu fulani, angalii Allah subhanahu wa ta'ala analichukuliaje lile jambo, angalii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lile jambo kalizungumzia vipi. Yaani matamanio yake ndio Mungu wake. Adhana inapigwa huko, ipo katika pulu, yeye adhana hana habari nayo. Adhana inapigwa huko katika mpira, yeye ile adhana hana habari nayo. Anajiona yeye mkubwa kuliko Allah, kwa sababu adhana inapopigwa Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Allahu akbar, Allahu akbar, unarudia tena mara nne, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na Muhammad ni mtume wake. Hayya ala sala, hayya ala falah. Yaani mtu anaazimiwa, anaadhini ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaitwa wenye ukubwa wa Mwenyezi Mungu, akaweke paji lake la uso chini, akajidhalilishe kwa Allah, akaonyeshe utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, aende akamtukuze Allah kwa yale ambayo amemfanyia. Lakini mwanadamu huyu anakwenda anafanya harakati zake kana kwamba yule ambaye anamuita akamwabudu ni mdogo, yeye kujiona ni yeye anajiona ni mkubwa. Kwa sababu maana yake nini? Unaambiwa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, hayya ala sala, hayya ala falah, nenda kaswali hivyo, njoni kwenye kufaulu jamani, njoni kwenye mafanikio, muda wa swala umefika. Wewe una habari kabisa nani Muislamu, hauendi kuswali. Kuna mtihani mkubwa kama huo? Kuna mtihani wenye mashaka makubwa kama hayo? Unategemea nini utakapoondoka katika maisha haya? Utamwambia nini ya Allah? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Ndio lengo. Wewe umefuata nini hapa? Afasibitum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania mnajihesabia kwamba mmeumbwa hapa bure bure tu kwa mchezo? Ayahsabu linsanu an yutraka suda, mwanadamu anafikiri ameumbwa tu aje duniani afanye anachotaka yeye mwenyewe. Allah ametuumba kwa malengo maalum. Kutwa mara tano akaweke paji lako la uso chini kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia sivyo kama unavyofikiria wewe. Allah ambaye ametuleta hapa ametuleta kwa makusudio maalum. Ukiswali utakuwa na huruma, ukiswali utakuwa mwaminifu, kwa sababu uaminifu wako utaanza kwenye udhu. Kwenye udhu wewe mwenyewe utajijua kabisa kwamba pale mimi nilifanya jambo fulani limetengua udhu wangu. Kwa hiyo utachunga udhu wako kwanza, msalani utajisaidia vizuri, utanawa vizuri kwa uaminifu. Unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ananiona hapa, nikibugi tu, nikicheza mistake tu kwamba labda nikiweka najisi kwenye nguo yangu, labda nguo yangu inaingia najisi, swala yangu haitakubaliwa. Basi unajisaza safi, unakwenda kutawaza kama vile sheria ambavyo inataka, umetawaza vizuri, umeenda kwenye safu, unajitengenezea uaminifu hata katika mambo mengine pia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Lakini ona sasa, ikiwa kinyume chake, ikawa wewe umesikia labda adhana ya alfajiri, na kila mmoja anajua kwamba adhana ya alfajiri, salatu alfajiri, huwa mara nyingi inakuwa mtu kalala, kachoka, wakati mwingine inamwajibikia lile janaba la wajibu, mtu anatakiwa aoge, baridi kali, wakati mwingine anaita ana jiko la gesi kwamba ataweka maji haraka haraka, ataenda kuoga. Kwa jambo lile ikapelekea huyu mtu kuacha kuswali. Lakini muumini wa kweli, kwa baada ya kusikia adhana akaamka, akaoga, akaenda kuswali kwa uaminifu mkubwa sana, akafuata sheria zote. Na ndio maana Allah akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala hii inamkataza mtu na mambo maovu na machafu. Ukimwona mtu anaswali na bado mzinifu, Mtu anaswali na bado muongo, mtu anaswali bado anaichukia haki, huyu swala yake bado haijamkataza, huyu swala yake ina mapungufu. Aidha kule chooni kule anatembea na najisi wakati mwingine, au kutawaza ajui, au swala yenyewe aswali kama vile ambavyo inatakiwa. Ndugu zangu, tunasihiane. Nasaha ni kitu bora, nasaha ni kitu muhimu. Bila kunasihiana katika maisha haya hatuwezi kufanikiwa. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupeane nasaha.